Zote mbili, kila mmoja akicheza mechi zake na akishinda mechi zake. Hii inakwenda kuwa dabi ya aina gani msimu wa 2023-2024?
Mechi kubwa. Mechi kubwa kwa sababu timu zinakutana wakati ziko kwenye ubora. Hicho ni kitu cha kwanza, lakini mechi yenyewe pia inaweza kuwa na impact kubwa sana kwenye msimamo. Kwa maana kwamba kama Simba anashinda, maana yake ni kwamba Simba anashinda ataongoza kwa alama 3 huku akiwa na mechi moja mkononi. Kama akishinda hiyo mechi, maana Simba anaweza kufungua gap la alama 6. Umeelewa? So itakuwa ni advantage kubwa sana kwa Simba, na katika mazingira yote maanake Young Africans na wenyewe watakuja hawatotaka kuipoteza hiyo mechi. Umeelewa? So hiyo inaongeza utamu wa game yenyewe. Lakini pia unazungumzia kuhusiana na quality ya players ambao wanapatikana kwenye vikosi vyote viwili. Nafikiri ukiangalia Simba na Yanga inawezekana kwenye vikosi ambavyo vitaanza kuna wachezaji wa nne tu pengine wakizawa ambao wanaweza kuanza kwenye huo mchezo, kwa maana ya kila timu. Simba wanne, Young Africans wanne. Maana yake wanaobakia ni wachezaji kutoka mataifa tofauti tofauti barani Afrika. Umeelewa? Kutoka Burkina Faso, DR Congo, kutoka Zambia, Ivory Coast, umeelewa? Maana yake hayo mataifa yote siku ya Jumapili macho yao yatakuwa Benjamin Mkapa sababu ya kuwafuatilia ndugu zao ambao watakuwa wanahusika kwenye huo mchezo. Umeelewa? So hivi vyote ukivijumlisha kwa pamoja unategemea mechi ambayo itakuwa na msisimko wa hali ya juu sana. Oh.
Sawa. Kwa nyota ambao umewataja, unahisi tukiweka nyota wa Yanga na Simba, wengi wapi wataingia kwenye kikosi cha mpinzani?
Ha?
Nyota wa Yanga na Simba, nani anaweza kuingia zaidi kwenye kikosi cha mwenzie? Kwa kuwachanganya, tutafute first 11 Simba na Yanga.
Kwa kikosi cha pamoja.
Simba watatoka wangapi, Yanga wangapi?
Mimi nimeweka based kwenye current performance. Umeelewa? Based kwenye current performance unaona kama kuna wachezaji wengi wa Young Africans wataingia kwenye hicho kikosi ambacho mimi nitakiweka cha combine kuliko ni wachezaji kutoka kwenye kikosi cha Simba. Unaelewa? Yes, katika namna yote ambayo nitapanga kulingana na current performance na takwimu zilivyo, wachezaji wa Yanga wataingia wengi kuliko ni wachezaji kutoka Simba.
Oruma, nani ana kibarua kizito cha kufanya kwenye mchezo huu? Ukiangalia matokeo yao ya mwisho na performance ya wachezaji.
Nani?
Nani ana kibarua kizito hasa kwenye mchezo huu au nani anakwenda kutumia nguvu kubwa?
Oh, nafikiri kila timu kama unataka kupata nafasi kujiweka kwenye nafasi ya kushinda lazima utatumia nguvu kubwa, kwa sababu unajua hii ni mechi kubwa, hii ni mechi ya dabi, umeelewa? Na mara nyingi kwenye mechi ya dabi huwa unasema kwamba current form na kila kitu sometimes huwa vinatoka dirishani kwa sababu ni mechi ya dabi, umeelewa? So ambaye ataweka nguvu kidogo ina maana kwamba anajiweka kwenye nafasi ya kupoteza mechi, umeelewa? Yaani hiyo ndio ilivyo. Kila timu lazima, tunasema vile vitu vya msingi lazima kila timu iweze kuviweka pale kwenye nyasi kabla ya walimu wote wawili Gamondi pamoja na Robertinho kutia mbinu zao, lazima wachezaji kwanza wafanye vitu vya msingi kwa usahihi. Na vitu vya msingi kwa usahihi ni vitu gani? Tunasema lazima ukimbie zaidi kuliko mwenzako, lazima mshinde second balls, sio lazima muwe na uwezo wa kushinda 50-50. Umeelewa? So hivi ni vitu vyote ambavyo kama kuna timu itafanya zaidi kulikoni timu nyingine, manake hiyo timu itajiweka kwenye nafasi nzuri ya kushinda huo mchezo. Yeah.
Mwalimu Robertinho amekuwa na wakati mzuri sana anavyocheza mechi kubwa dabi, lakini pia amekutana na Yanga mara kadhaa na bado hawajafanikiwa kumshinda. Pengine hiyo Mwalimu Robertinho wa Simba amekuwa na wakati mzuri anapocheza mechi kubwa, lakini pia amekutana na Yanga mara kadhaa bado hawajafanikiwa kumfunga. Pengine hiyo inaweza ikawa faida zaidi kwake kuelekea mchezo huu.
No, ni mechi mpya, sio? Yeah, ni mechi mpya.
Kwa mwalimu Gamondi pia ni mechi mpya. So ambacho unafikiria ni kwamba mwalimu Robertinho hajawahi kukutana na mwalimu Gamondi, sio?
Wamekutana kwenye ngao.
Yes, kwenye ngao wamekutana.
Kwenye ngao.
Yes, na walivyokutana kwenye ngao tuliona walipelekana mpaka kwenye hatua ya mikwaju ya penalty, sio, umeelewa?
Koja tena.
So manake itakuwa ni mechi ya pili wanakutana, umeelewa? Lakini of course itakuwa ni mazingira ya mechi tofauti. Hizo zilikuwa ni mechi za ngao. Sometimes commitment yake huwezi kulinganisha na mechi ya ligi kama hii ambayo inaenda kuchezwa siku ya Jumapili. Umeelewa? So itakuwa ni mechi ngumu, itakuwa ni mechi muhimu. Again, kitu ambacho nimekizungumza, timu ambayo itafanya vitu vya msingi kwa usahihi inayo nafasi. Timu ambayo itapunguza makosa, itafanya makosa machache kuliko ni mpinzani, itakuwa na nafasi. Timu ambayo itacapitalize kwenye makosa ya timu pinzani, sawa, kwa sababu mechi kama kubwa kama hii sometimes makosa yatatokea tu. So ambaye atakuwa kwenye nafasi nzuri ya kutumia makosa ambayo mpinzani atayafanya, obvious atakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuweza kushinda.
Tumalize mwisho kabisa, tutarajie kuona mchezaji mmoja mmoja akibeba dabi, yani mchezaji ambaye hakutarajiwa anatokea na kung'aa kwenye dabi.
Mchezaji ambaye hakutegemewa, yeah, inaweza ikatokea, unaelewa, inaweza ikatokea mchezaji ambaye hamkumtarajia akawa ni surprise, lakini mara nyingine tunasema mechi kubwa ni kwa ajili ya wachezaji wakubwa, eh? Yaani wachezaji wakubwa huwa wanajionyesha au huwa wanaonekana kwenye mechi kubwa. So zaidi tutegemee tu kwamba ni mechi ambayo wachezaji wakubwa wataonyesha vitu vikubwa. Umeelewa? Yeah. Nafikiri hilo ndo ambalo unalitegemea au kulitarajia kwa kiasi kikubwa sana.
Oruma, lazima kuna mtu atachapika au unaiona sare hapo kwenye hii dabi ya msimu huu?
Eh?
Mtu atachapika au sare unaiona?
No, sare sio. Naona kama kuna
Kuna kilio.
yes, naona kama kuna mtu anapigwa.
Kuna mtu agaga.
Upande upi sasa?
Sare sioni. Naona kama eh?
Upande gani?
Mzani umeenda wapi zaidi?
Ha?
Mzani umeenda wapi zaidi kwa ambaye anapigwa?
Pana.
Mzani wako unaelemea wapi?
No, issue mzani wangu
Mzani unasema kuna mtu anachapika.
yes, mzani wangu unachoonyesha kuna
Umemsikia mgeni rasmi lakini mgeni rasmi wa mechi?
mtu analia. Nani?
Mgeni rasmi wa mechi.
Nani?
Kibu D.
Ah, Kibu Denis ndo mgeni rasmi.
Ahmed katangaza.
Kibu Dennis mkandaji. Ah!
Sisi tunajua kama Kibu Dennis Prosper, mkanaji umetia wewe.
Kibu Dennis yule ni Kibu Dennis mkandaji. Kwani mechi ya mwisho kwani ukuwepo?
Alila mbili bila alipiga msumali wa mwisho.
Ah, ndio aliwakanda wananchi. Mwana, so pengine Simba wameamua
Yeye ndo mgeni rasmi sasa wa hiyo.
kumpeleka mbele. Umeelewa? Ah, so inawezekana hivyo. Yeah.
Na inaweza ikampa morali kufanya vizuri kwenye dabi Kibu.
Kibu Dennis. Ah, Kibu Dennis always ana morali. Yaani Kibu Dennis hahitaji wewe uanze kumwambia wewe ni mgeni rasmi ndo awe na morali. Kibu always yeye ana morali. Yaani kwenye wachezaji wa Robertinho, mchezaji namba moja wakati Robertinho anagawa jezi ni Kibu Dennis. Sawa. Na sababu ni moja tu, ni mchezaji ambaye mara nyingi anajitoa zaidi kulikoni wenzake. Sio, ni mchezaji ambaye ana enjoy kucheza kwenye moment zote za game. Kibu Dennis utamuona wakati timu ina enjoy mpira. Kibu Dennis utamuona wakati timu ina suffer, kwa maana wakati timu inatafuta mpira utamuona na yeye anafanya kazi, anafanya jitihada. Umeelewa? So wako wachezaji wa aina hiyo, tunasema mchezaji amezaliwa kwa ajili ya kushinda. Eh? Huyu ni mshindi. Kwa Kibu Dennis anayo hiyo mentality, ni character ya kwake. So hahitaji wewe kumwambia wewe ni mgeni rasmi